Rais wa Kenya William Ruto ametangaza baraza la mawaziri kwa kuanza na mawaziri 11. Kipindi hiki akiendelea kushauriana na wasaidizi wake ili kujaza nafasi nyingine zilizo wazi. Rais Ruto amesema juma lijalo atatoa mwelekeo wa utendaji wa baraza la mawaziri ili kufikia malengo aliyoyaweka ili kufikia mchakato wa kuleta mapinduzi kwenye utawala wake. Kundi la kwanza la mawaziri hawa wanataja ikiwa ni juma moja tu baada ya kuvunja baraza la mawaziri kutokana na shinikizo la maandamano ya vijana waliokuwa wanataka mabadiliko ya uongozi wa taifa hilo. Ndani ya baraza jipya kuna sura tatu ambazo zimerejea, ikiwemo Profesa Kithure Kindiki ambaye amerejea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Aden Duale atasalia kuwa waziri wa ulinzi na Davis Chirchir anakuwa waziri wa ujenzi na usafirishaji. Na basi wacha nikupitishe kwenye alichoita mwenyewe Rais William Ruto kwamba ni awamu yake ya kwanza ya baraza jipya lake la mawaziri. Tayari baadhi ya sura tumeshazitaja hapo awali, lakini orodha yenyewe ipo kama hivi na za kukuwekea hapa. Kuna Profesa Kithure Kindiki, yeye ni waziri wa mambo ya ndani na utawala. Utagundua tu kwamba amejaribu kufanya mjumuiko hivi kidogo wa baadhi ya wizara. Profesa Kithure Kindiki amerejea, na baada yake kuna Deborah Barasa, yeye ni waziri wa afya. Lakini vile vile kuna Alice Wahome, ni waziri wa nyumba pamoja na makazi. Julius Ogamba, yeye ni waziri wa elimu, lakini Aden Duale ndiye ambaye tulikuwa tukisema amerejea pia katika nafasi ya wizara ya ulinzi. Vile vile kuna Eric Muriithi, waziri wa maji umwagiliaji. Kuna Dr. Margaret Ndung'u Nyambura, lakini vile vile kuna Dr. Andrew Wahine Karanja ambaye ni waziri wa kilimo na mifugo. Lakini Davis Chirchir naye akiwa amerejea kwenye wizara ya ujenzi na usafirishaji, na Rebecca Miano, mwanasheria mkuu wa serikali pale atakapoidhinishwa na bunge la Kenya. Bado sura hiyo ya kwanza.
Na kwa kuwa mwenyewe amesema ni kwa mara ya kwanza anaanza awamu ya kwanza ya mabadiliko, tutamsubiri tusikie hilo juma lijalo atakachokuja nacho kingine, lakini
Kwa vile atakavyoshauriwa.